Tumbo ikaja likamrudia yeye baada ya mtoto wake. Wewe unaona kijana akikosea, si unaambiwa mtoto akililia embe umpe mkate. Mwacheni uembe umkate mpaka umchinje chinje. Mtoto mshenzi yule. Huyo kijana hana shida kwa sababu mtoto, tunajua watoto zetu hawa siku hizi hawa. Kwamba wenyewe anajua mambo kuliko sisi wenzao. Kenda huko analeta mbambamba, anajilimbwasa mwenyewe, kapata kibwana. Huyo kijana amsamee, wache tu mtoto wa mwenzie kwa sababu yeye mwenyewe mzazi, yatamkuta na yeye mwandishi.
Lakini Mama Adija akasema nyie majirani, hasa nyie ambaye mnalopoka mnamsema sana yeye, amesema anaweza akawageuza chura. Labda wewe unazungumziaje?
Mimi asingeuze chura, atakuwa amenifuatilia kwa sababu mwenyewe napenda kuruka kichura chura ajabu. Yeye anigeuze mimi kuwa ng'ombe leo na nini nalia kama ng'ombe siongei. Kwa sababu hapo
Karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo tupo mtaani, tupo kwa dada hapa unayemuona anaitwa Jamila, ambaye ndo tunaenda kuzungumza kama jirani wa yule mama ambaye amemrudishia yule kijana dereva bodaboda mimba. Basi unayemuona mbele yako ni Jamila ambaye ni shuhuda wa tukio. Labda dada Jamila, unaweza kutuelezea kidogo mambo kwanza?
nzuri, habari yako?
Fresh za siku nyingi.
Nzuri za kwako.
Safi, na kuona unatabasamu nini furaha.
Mwenzangu kucheka kila siku mimi sina baya mimi.
Sasa vipi sasa kuhusu swala ambalo linasemekana jirani yako mama nani yule mama Adija kasababisha kijana wa watu mimba imemrudia.
Hadija, Hadija.
Labda wewe unaweza kutuelezea kidogo swala hilo?
Yaani huyo kijana mimi naona anakosa. Kwa nini anakosa? Yule mtoto hajatulia, unajua paka, yaani unajua wale malaya, wale dada walioshindikana, watoto walioshindikana mtaani, makuku, mabata, mambuzi. Yule mtoto mmoja hapo yalikuku. Umeona tena kuku bloila. Yule mtoto huyo kijana, inawezekana mimba ikawa yake, sijui. Au la, mimba ikawa mwingine sijui. Maana mtoto hajatulia. Kwanza mtoto mbaya yule anatongoza wanaume. Umeona eh? Yule mtoto mshenzi, mshenzi, mshenzi. Huyo kijana, yule mama kamuonea. Kwa nini kamuonea? Mwandishi, unajua kwa nini kamuonea?
Mimi sijui.
Yule mama mshenzi. Kwa nini mshenzi? Mtoto wake hajatulia, si ndio? Mwanga mwanga hatari. Umeona? Hajamkomoa. Yule mwenyewe ndugu zake unakuta sungura mjanja sungura. Kaenda kazunguka huko, lile tumbo ikaja likamrudia yeye baada ya mtoto wake. Wewe unaona kijana akikosea, si unaambiwa mtoto akililia embe umpe mkate. Mwacheni uembe umkate mpaka umchinje chinje. Mtoto mshenzi yule. Huyo kijana hana shida kwa sababu mtoto, tunajua watoto zetu hawa siku hizi hawa. Kwamba wenyewe anajua mambo kuliko sisi wenzao. Kenda huko analeta mbambamba, anajilimbwasa mwenyewe, kapata kibwana. Huyo kijana amsamee, pata kibwana. Huyo kijana amsamee mama kama naye mwanadamu. Cha msingi wakae ongea na ule kijana. Bwana umetuharibia mtoto, mtoto ampata mimba hapo, si ndio? Kwamba tulee mtoto alikuwa anasoma, si ndio mwanafunzi, lakini mtoto ameyataka mtoto mwenyewe. Kwamba tulee mtoto, mtoto kashakushinda hapo. Huyo kijana amwache tu kijana wa watu. Tena kama ananiona, yani kama ananiangalia huyo mama Adija huyo, akae akifikiria yeye mwenyewe mwanadamu, ipo siku leo kamweza huyu kijana, kesho yake atamweza yeye mwenyewe.
Huyo mama Adija sasa.
Umeona, si binadamu ujue. Wewe mwenyewe mwandishi, wewe binadamu ujue.
Ndio. Ndio.
Huyo kijana hajakosea. Mtoto wake mwenyewe kajipeleka, kapata alichokipata. Cha msingi aongee, ampe nini mtoto yule, wakae kama anamuozesha kimagendo, amuozeshe yule kijana, amtoe ile tumbo, amrudishie mtoto wake, amzalie mjukuu, yeye mwenyewe aitwe bibi, asijifanye yeye kama mzazi. Yule alomfanyia hivyo mtoto wa mwenzie wa kwake. Tena mwambie, tena kama ananiona, wanaopeleka taarifa apeleke, huyo mtoto wake kashindikana, mpaka serikali yenyewe mtaa inamjua. Mtoto mshenzi yule, mama yake hajasababisha chochote, huyo mama yake mwenyewe chizi, hana akili. Kwa nini hana akili? Kamshtaki kijana wa watu, kashindwa, ameona serikali haifuatilii, kaenda kumgeuza tumbo. Ushirikina unamsaidia nini kwenye maisha yake? Angalie tu mtoto pale analelewaje na huyo bwana alompa mimba, amwache tu mtoto wa mwenzie kwa sababu yeye mwenyewe mzazi, yatamkuta na yeye mwandishi.
Lakini Mama Adija akasema nyie majirani, hasa nyie ambaye mnalopoka mnamsema sana yeye, amesema anaweza akawageuza chura. Labda wewe unazungumziaje?
Mimi asingeuze chura, atakuwa amenifuatilia kwa sababu mwenyewe napenda kuruka kichura chura ajabu. Yeye anigeuze mimi kuwa ng'ombe leo na nini nalia kama ng'ombe siongei. Kwa sababu hapo neno la mkosaji lo ujue. Kwanza ajikubali, ndio maana anaenda kwa waganga kuroga nani kijana wa watu. Pili, yeye mwenyewe mshamba tu, anifike kiserikali, kiuchawi kama huo wanga sio wenyewe wanga long time ago kitambo. Jamani wewe mama kuwa na huruma jamani, kama unanisikia unaniona kuwa na huruma. Mwache kijana wa watu. Huo mtoto wako mwenyewe Adija paka mtaa mzima unamjua bwana, hebu situchoshe sie.
Kwa hiyo kwamba we mwenyewe mama Adija umuhofi.
Simuhofi yani. Picha inaanza. Kama yeye muwe mimi mwenzie mdengereko. Kwamba yeye alikotoka kapikwa, mimi nilikotoka nimezindikwa. Umeona eh? Yeye hapo, yani kwanza dunia leo hamna kuogopana.
Ndio.
Hamna kuogopana, amwache kijana wa watu. Mimi usinigeuze chura, nigeuze ng'ombe au nigeuze kuku, akiniona anipige mawe, anikamate, anichinje, ulizike. Mtoto wako mwenyewe anakushinda. Ukizipata hizi loga, yani tena uloge. Maana kwanza mimi una kwa kuniloga picha linaanza. Nimelogwa, yani sasa hivi labda utaniloga unyayo. Ila kila sekta nimeshalogwa kitambo.
Ndio.
Kumbe wanafanya marudio. Mwandishi, hebu kwanza mambo naone kama anawapotezea muda. Huo mtoto wake nani? Au ndo kutafuta superstar na yenyewe aonekane kwenye TV. Sio nzao kwenye TV kitambo, sio leo.
Lakini Mama Adija akazungumza kwamba pia mtaa huu mnapenda sana kumvalia vijola, akasema kwamba anaweza akageuza huu mtaa mzima mkawa hamtoki ndani.
Yaani mimi usinitoe ndani. Kwanza utakuwa umenisaidia, maana nitaacha kupunguza mdomo, nitakuwa naishi na majirani zangu vizuri. Umeona eh? Shughuli kila siku naenda. Sasa mimi ukiniweka ndani niweke msukule, napo uniletea hadi mapombe. Maana ukinilisha pumba nitakuzalilisha nitoke nje. Jamani, yule mama amemloga kijana wa watu, kijana wa watu kamweka mtumbo huko. Ae, tumbo kama ana mimba, mtoto anacheza cheza. Mimi hapa asiniweke msukule, nitamzalilisha. Maana unajua misukule ingine unaangalia. Mimi maskini sina hela, sina nini, mwandishi ananiweka nini? Kuku au? Mimi mwenzako asiniweke msukule, nitamzalilisha. Au ana uwezo wa kunilisha, kunivalisha, kuninywesha pombe. Ila kusema aniweke tu ndani hata, yani kwanza atachafua nyumba yake, maana atakuwa amekota takataka dampo kaliingiza chumbani kwake. Sawa mwandishi? Au mwenyewe unasemaje?
Sasa kuhusu labda yeye Adija, nyie saizi mnamuona ana mimba au kweli ile mimba kwake imeama?
Yule mtoto mimba imehama. Si ndo ameshao kijana mwandishi? Unakuwa kama hujasoma kama amesha yule kijana, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Kijana wa watu mstaarabu, mtaa mzima unamjua kijana mkarimu, mtafutaji, mpambanaji, ana ugomvi na mtu, ana baya. Si unajua si walimwengu tena tunaga dogo, mitaa yenyewe tunaokaa hiyo wanafiki kibao.
Ndio.
Yule kijana mimi nachomuombea kwa huyo mama, amuache kijana wa watu kabla hatujaandamana kumdhalilisha zaidi. Maana ushahidi upo. Umeona? Kaenda kwa kiko kimganga chenye kiganga chenye kitoto cha juzi, ila ndio kinajua mambo hatari.
Sasa wewe labda unasema kiganga na umkumbuke mwenzako pale Fredi kageuzwa lile tumbo limerudi kwake. Wewe unasema kiganga, ina maana kiganga ukiofi
Sasa kama yeye mganga, mimi naenda aniongeze shape iwe niwe bonge la mwanamke kama yeye mganga. Aniweke sura iwe kama ya mdoli. Sasa hivi si nimepauka, krimu imenikataa. Aniweke sura iwe kama ya mdoli. Hapo ndo nitamuona yeye mganga. Ila yule kijana watu bado niko pale pale kwa kijana, tutazunguka, tutahojiana, tutaongeleshana. Mwandishi mimi bado nipo kwa yule yule kijana.
kijana.
Wamuache kijana watu, wampe mimba mtoto wake tena, walee mtoto. Akifa yule, akifa yule, yule akifa yule,
Mama Adija mtamfanyaje?
tunamchomea nyumba kwanza. Tutakodi mziki kigodoro Kigoma, achambo mama Adija. Nani hapa mtauni? Mwangalie kwanza yule abushi kwanza. Goko zake zimekomaa, miguu mikavu. Atashindana na sio nzie. Huyu mtoto wake mwenyewe anatuchukulia madanga yetu. Kwa hiyo tuna ghadhabu na huyo mtoto wake na yeye mwenyewe. Kwamba usiku akilala mwenyewe askari doria hujui sungusungu mimi mtaa. Unajua kama sungusungu?
Nilikuwa sijui.
Sasa na mimi mwenyewe nawachomea nyumba, serikali yenyewe inanijua. Wenyewe wana ex hao washamba hao. Unaogopa? Usiogope mtu kwenye maisha yako mwandishi. Hebu kaa kama umesoma. Mimi sijasoma ila na akili kuliko hadi wewe.
Kabisa kabisa.
Umeona yule mama mshenzi.
Ndio.
Kwa nini mshenzi? Hivi mfano wewe hapo. Kwanza mwenyewe ukinitongoza na kukubali, sikukatai.
Sawa kabisa.
Wewe bwana wangu akikuweka tumbo tunamweka manyonyo. Au unasemaje?
Hapo sawa.
Ha, usiogope ukizana.
Kwa hiyo sasa Adija, je, mnazungumzaje kuhusu kitoto chenyewe kia Adija?
Iko kitoto bana, si nataka hata kukizungumzia sana kwa sababu tutakichafua. Kitoto kimalaya, kitoto kishenzi, kichafu kuoga, kinuka papa, lakini bado hata wanaume wenyewe bana si wanapelekewa wewe sio mwanaume, wewe anisi usimame.
Kwa kweli.
Wewe mwanaume, si ndio?
Ndio.
Kwamba wewe mwanaume lijali. Unaweza ukaitwa baba, si ndio? Kwamba hapo wewe mwenyewe akileta akija kwako mwandishi, jiongeze, mpe na mimba ya pili, wakuweka tumbo tunamtangaza kama hivi, ukifa tunakuzika. Ila ule kijana watu ule wamwache, umri wake bado mdogo. Wamtoe lile tumbo wape mtoto wao. Alafu huyo mama Adija, kama unaniona kwenye TV dada, saipu huyu umeakoroga mtaa saba upo.
Ndio.
Mtoe mtoto watu tumbo, we mwanga lakini maisha yako hayaendelei. Mbona mwanga afu maskini? Kitoto chenyewe kinasoma shule, sio type ya watoto wazuri. Ye piskali peace na nilifisi lile. Nataka kummaliza mtoto wa watu.
Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Hapo ndo tunaachana na Jamila kama mnavyomuona anazidi kumpa machambo Mama Adija.
Yaani tena yani hapo kidogo.
Amu ijayo sasa mkija kunioji tena.
Ehe.
Nawaletea hadi huyo mganga mwenyewe. Naenda kumfuata, namshika juu juu. Akinigeuza kuku mimi. Mimi akinigeuza kuku, babangu afe hata sasa hivi.
Ah, sawa sawa.
Au unasemaje? Mwenyewe mwandishi, sikiliza, jiongeze hapa mjini babu, we mwenyewe jiongeze, ogaoga na hivi dawa ung'ae.
Nakubali. Nakubali. Sawa, nakubali yani. Nakubali Jamila.
Ndio mimi nikapike tembele langu nyumbani kwanza, baadaye tutaonana mwezi ujao.
Ah, asante sana. Poa.